So, leo tutahubiri kutoka, tutapata neno kutoka kitabu cha Marko, kitabu cha chapter 5 verse 21 to 36. And ningependa kwanza kushukuru Pastor Martin kwa kunipa nafasi hii. Ingekuwa mimi mwenyewe kujitolea, sidhani ningekuwa hapa. But nashukuru kwa vile amenimenta, kwa vile ametushikilia mimi na wengine wengi, tukianza na Pastor Jack, tukianza na Jay, na wengine wengi ambao ametusaidia na kwa kweli ametusukuma, si bure. Kuja hapa na kupatia neno. So ningependa tuone a short clip ambayo itatusaidia. Natumaini kuna wengi wetu wamesoma Biblia katika hii chapter ama hii verse. Na wengi wetu pia umeona hii filamu. Hii filamu ni filamu ya Yesu, and ningependa hiyo picha tumeona, just keep it in mind mahali as we go ahead. And sermon yangu ya leo, nilijaribu kutranslate to Kiswahili the meaning of outstanding faith. Outstanding faith in Kiswahili inamaanisha imani bora. Imani bora haikuhit vile nataka. So I'll stick to outstanding faith. Nimesimama hapa, siko peke yangu. I am married to one beautiful wife. And although Pastor ameniintroduced kama Paps the DJ, wengi wenyu wajui jina langu ni gani. Shocker number one. I'll give you several shockers today. Shocker number one. Francis Githagui. Do not try. And with this beautiful wife, I think she's the only one amevaa. Niliambiwa si color pink, it is peach. So between you, kama kuna mwanamke ambaye amevaa peach, that beautiful lady is mine. And with her we have two amazing children. Tuko watoto wawili, kijana na msichana, Alain na Ivan Madheri Githagui. And it's a blessing to be here. And nikihubiri hii, nikiprepare hii sermon, niliona ni kama mimi najihubiria, because I am at a situation where I need neno kama hii kwa maisha yangu, because we are living in a time ambapo si nchi yetu iko na shida, si maisha yetu, si biashara zetu, si vile tunaishi kama familia. It is a lot of things that katikati ya maisha yetu that we need the faith of that woman. Again, I insist, keep that image, your image, keep it in your head as we go. So, how many times maisha yetu tumetaka kuomba kitu, tumetumaini, tumeomba, tumekesha, tumefunga. Could it be health? Could it be umetafuta kazi mahali, you've been applying for jobs? Could it be biashara yako haiendi vizuri? Could it be unatafuta bwana, unatafuta bibi, miaka zinasonga, unaomba lakini hakuna jibu. There is no change in your life. But tunaona this particular verse that Yesu alikuwa anatoka mahali. This woman, we don't even know jina yake ni gani. Kwa Biblia hakuna mahali, Pastor, if I think I'm not wrong, hakuna mahali tu huyu mwanamke ametajwa jina yake. Among so many other people wametajwa jina yake. Jesus did not know him, hakuwa na, her did not know her, na pia hakuwa na, nobody knows jina yake. But kuna kitu I want us to go deeper kwa hii word ya kwamba it was not just the healing. Nataka tujue kwa nini huyu mwanamke alipokea miracle yake hii siku. Amongst hao watu wote walikuwa pale, there were thousands of people pale. Nilisema Mark Marko chapter 5 verse 21 to 36. I will get there. So nilikuwa nasema ningetaka kujua kwa nini huyu mwanamke kati ya wale watu wote walikuwa pale, kwa nini yeye mwenyewe, yeye peke yake, na against wale watoto walikuwa wanaguzana na Yesu. Kuna watu walikuwa wamemshika mkono, kuna watu wengine walikuwa very close to her, but yeye alishika just the slightest. Kwa nini yeye peke yake kwa hao watu wote alipokea uponyaji ule siku, alipokea ile nguvu ambayo Yesu alikuwa nayo? Ningependa tuweke hiyo verse kwa screen. Give me verse that is Marko 21. Ningependa tusome pamoja. Mnaweza soma? Tusome pamoja. Yesu alipokwisha kuvuka katika iliyo masharia ati alipokuwa akaangalia mbinguni, akamwisha akasema, binti yangu mdogo karibu kufa. Akamvalisha ile karibia. Tusimame hapo. Let's wait there. Some few things I would like us to pick kutoka pale. Huyu mwanamke alikuwa amejaribu kila kitu. Kulingana na mimi, huyu mwanamke hakuwa mtu alikuwa na shida ya kifedha. 'Cause inasemekana alijaribu, alitumia kila kitu ambacho alikuwa nacho. Kama ni fedha, kama ni madaktari, alienda kwa madaktari wote na madaktari wote walisema ilifika mahali ambapo walishindwa. And back to us, how many times, mara ngapi kwa maisha yetu tumeenda kwa madaktari, tumekuwa na wapendwa, tumekuwa in situations whereby unaona by the way nimefika mwisho. Ile time unaambia Yesu ama unaambia Mungu, let your will be done. Mi pale nimefika, nimeomba, nimefanya hivi, sasa wewe tenda, kwa sababu nimefanya chochote ambacho naona kibinadamu kinaweza fanyika, lakini nimefika mwisho. Huyu mwanamke alikuwa amefika pale ambapo amejaribu kila kitu, miaka nenda miaka rudi, anajaribu, anaambiwa fanya hii, anajaribu, anafanya hii, jaribu. Pengine hata alikuwa amekesha na kuomba, but ile hakuwa amepata ile miracle yake until aka make that step kuonana na Yesu. So ningependa turudi katika verse 27. Just to take you back kidogo. Huyu mwana Yesu alikuwa na agenda ingine. Agenda ya hiyo siku haikuwa huyu mwanamke.
Tumeona pale kulikuwa na the same, hapo mbele kidogo tulikuwa tumeona kuna Jairus. Jairus alikuwa amekuja na amekuja kuambia Yesu, mtoto wangu amekufa, tafadhali njoo twende ukamwombee, ukamsaidie. In the midst of all this confusion, ndio huyu mwanamke alipata deliverance yake. So the agenda was not this woman on that day. Sijui kama tuna hiyo imani ya kwamba tunaweza pata, tunaweza kuingilia mipangilio ya Mungu against that day. Sijui kama leo una hiyo imani ya kwamba inaweza kuwa leo umeingia ile mlango, agenda yako haikuwa hiyo kitu, but unaweza ingilia mipango ya Mungu mpaka Mungu ageuke aseme, huo ni nani anaomba? Huo ni nani ananitafuta? So tukiendelea hapa verse 27 inasema aliposikia habari ya Yesu akipita katika mkutano, alipita katika mkutano kwa, I think my version is, sorry, 1 minute. I like the Good News version of it. Alikuwa akisikia habari za Yesu, naye hivyo akapenya msongamano wa watu kutoka nyuma akaguza vazi lake. So there was a lot happening. And ningependa kufocus vile nilisema mwanzoni, ni nini ilifanya huyu mwanamke apate ile ukombozi, ile miracle. It is that step. Cause inasemekana pia, kwa maoni yangu, hata wale wafuasi wa Yesu hawakupata huu upako, hawakupata hii nguvu, na walikuwa na yeye. But this lady, huyu mwanamke took a step. Nakumbuka tukiwa Fearless, kuna mhubiri alikuwa anatuambia, kuna verse kwa Bible inasema, be the light unto our path. Ukiwa na taa, taa haiwezi kumulikia kutoka hapa mpaka kule, but taa inaweza kumulikia your next step. Sisi binadamu most of the time tunataka taa ya kutumulikia mpaka kule. So unataka kuona kule, but hutaki kuona kile chiko hapa mbele yako. But until you take that one step is when utajua utapata kuendelea na kuendelea, one step at a time. So the Bible says, be the light unto my path, not the light unto my road. So this lady alichukua hiyo step ya kwanza katika msongamano. Back to the video image. Watu walikuwa wanashangaa, huyu mwanamke ni nini? Mbona anatusukuma sukuma katikati? Hiyo msongamano nataka tuirelate na shida za maisha yetu. Are we strong enough to fight between our struggles? Tuko tayari kupigana na mashida za duniani ili tupate ushindi? Tuko tayari kufunga na kuomba ili tupate ushindi? Tuko tayari kukuja kanisani? Pastor anatuambia tukuje prayers every last Friday of the month. Wewe Fred unasema hapana, mimi nitaomba kwangu. But hujui kwa nini pastor anatuambia njoo. Are we ready to pray for our country? Ama kila siku ni Ruto this, Ruto that? Gen Zs, are we praying for our struggles? Are we ready to go that extra mile? Tuko tayari kupigana? Tuko tayari kupita katika mapenyo ya maisha, kukata across the crowd ili tupate tu kupata ushindi wetu? Katika hiyo story bado kuna mahali Yesu anasema, nani huwa ameniguza? Shoka. Kwa hiyo verse yote tumesoma. Niwaambia ndio wamandia shock na shock mingi leo. Shock number 2. Yesu hakuwa anamjua. Mwanamke huyu hakutaka ajulikane. Hakuambiwa nunua handkerchief ya white ndio upate upako. Hakuambiwa nunua chupa ya maji ili upate miracle yako. Nafikiria pengine kama Yesu angeuliza, huyu mwanamke angekuwa ashaenda biashara zake. Hata actually she was walking away. Because her faith, that step.
is what healed her. Nothing else mattered. Hakuna kitu kingine kilikuwa cha muhimu hiyo siku. But ile tu kuamini, nikipata kuguza, nitaguza, nitapata uponyaji wangu na niende zangu. No name, no identity, no nothing. But received her miracle katikati ya umati wa watu wengi. I don't know kama leo ni ile siku yako unataka kuja kupata uponyaji wako, kupata miracle yako, kupata ukombozi wako. Shida ni mingi duniani. We are going through different things. Tunapitia vitu mingi sana duniani, kibiashara, kifamilia, kimasomo. But are you willing to go that extra mile? Uko willing to take that step of faith without getting an identity? Are you willing to interfere with prayers? Are you willing to be in a position to learn? Another shocker, shocker number 3, is that huyu mwanamke alikuwa amesikia, tumesoma, alikuwa amesikia kwamba Yesu anakuja. Are you in a position pale huko kusikia neno la Mungu? Faith comes by listening. Point number 1. Faith comes by listening. Imani inakuja, unapata imani kwa kusikia. Twisted faith. Uko mahali ambapo kila mara kwa mara unasikia neno la Mungu. Are you somewhere where una learn? Are you somewhere where unapata encounter na watu ambao wanakuencourage? Unasikia every day that there is something that is happening. Ama wewe yako ni kusoma Biblia peke yako kwa nyumba yako, kusoma, kuomba peke yako, unasema mimi na Mungu tunajuana. We have a relationship with God. Shocker number 4, you don't. You are not in that situation. Hauko. Lazima ukuwe mahali ambapo una uhusiano na watu ambao wanamwabudu na wanaelewa neno la Mungu. Umekuja kanisani. Unakuja kanisani, unaomba, unatoka. Hauko ndani ya DG. Wangapi wako ndani ya DG hapa? Okay, nashukuru Kiswahili service kila mtu ako kwa DG. Wale hauko, please get yourself into a DG, a discipleship group. Because hapa ndipo utapata kujua ni nini hii tu, ni maneno gani haya ambapo itakusaidia. Because the Bible says, I tend to believe that huyu mwanamke ile kitu muhimu sana kilifanya apate miracle yake is because kwa akili yake alikuwa shaeka, I have faith. Nikipata tu huyu Yesu namsikia anatembea mitaani, huyu Yesu ambaye anatembea, nikimpata tu nimshike, sitaki hata kumuongelesha. If it is not in you. So this tells you that huyu mwanamke alikuwa na imani ndani yake tayari. Alikuwa asha, what's the word? Ashaamini, asha destiny. I'm looking for, sorry. Thank you. Thank you, Carol. Alikuwa ashaamua, ashakata kauli that on this day, liwe liwalo, I am going forth and I am not going back. It doesn't matter kama kutakuwa Yesu, hata kama atakuwa na shughuli gani. Nikimwona tu ametoka, mimi na yeye. So how many times do we get disrupted? Because there are so many disruptions. Back to the video. Angesema hapa kuna watu wengi sana, sitaweza kumfikia. Uliona kuna mahali alifika hadi akatetemeka, alishindwa.
Pale, by the way, hakuwa amepata uponyaji wake bado. But imefika mahali vitu za maisha zinaanza kumwambia hapana, don't. Utakuwa unamsumbua huyu Yesu. Ana shughuli yako leo. So how many times tunafikanga ile nafasi tuko pale tunataka kupokea our gift, our inheritance, our treasure. But unawacha shetani aingie mawazo yako na unasema hapana, leo sitaamka 4 AM prayers. Jana si niliomba. Leo wacha nitaomba saa 4. Leo sitaenda DG. Leo nimechoka, kazi ilikuwa mingi sana. Wacha tu nitakaa tu nyumbani. But hiyo siku umekataa kwenda. Hiyo siku umekataa kuingia maombi. Hiyo ndio siku imani yako ama zile vitu ulikuwa unaombea zitakuja kutendeka. Outstanding faith. Point number 2. Faith aligned steps. Imani lilokuwa na hatua. Google translation si mzuri, by the way. For some reason. Have we aligned ourselves to where we want our faith to be? Sawa unaomba, sawa una imani, but are you in a place where hiyo miracle ikikuja itakupata uko pale, ama utakuwa umeenda shughuli zingine? Have you aligned yourself? Have you aligned your prayers to your faith? Point number 1, faith comes by kusikia. You have to listen. You have to read the word of God. You have to be in a position where you are listening to the word of God. And that is why kwa point number 1, rudisha nyuma kidogo. Kwa verse 30, verse 27, please. Aliposikia habari, 27. That's where point number 1 comes from. Aliposikia habari ya Yesu. We don't know anything else about this woman, but the thing that for me stood out is that she knew about Jesus. She had heard, actually she didn't, I'm thinking she didn't know, but she heard. Alisikia. Ni kama vile jana tulikuwa na outreach. Watu walisikia kuna kitu inafanyika hapa. Si watu wa, pengine wengi wao si watu wa hii kanisa, but walisikia Mavuno, kuna kanisa inaitwa Mavuno. Na ndani ya Mavuno kuna kitu ambacho inafanyika A, B, C, D. Wacha niende pale nikapate kuangaliwa macho, nikapate kuangaliwa meno. Ule mtu angekaa nyumbani hangepata matibabu, hangetibiwa meno, hangetibiwa macho, lakini amesikia na amekaa.